Ndugu yangu, kuna kipindi mke wako alikuwa anateswa sana na majini. Alikuwa anasumbuliwa sana na majini na mpaka dakika hii sijui ni nini kilisababisha mpaka ukamsaidia mke wako, kwa sababu najua ulihangaika sana kipindi kile kumsaidia Sandra na hakuweza kupata nafuu kwa haraka, lakini kuna sehemu naamini ulienda ukapata tiba.
Kwa kweli nilihangaika sana, yani kwa hapa mjini nilikosa kweli suluhisho. Peleka mpaka kwa Mwamposa, ngoma ikadunda. Lakini mimi waga na babu yangu ambaye ni mtaalamu. Sasa nilibidi nimsafirishe kwenda kijijini kidogo kwa babu. Babu ndio alimsetia yale mambo yakaisha. Sababu alikuwa na majini usiku, anaweza akaamka akakuwa yani mmetoka kufanya mapenzi labda saa 4 akakuamsha tena saa 7. Saa 7 basi unafanya unajua imeisha saa 9. Yani ni mtu ambaye alikuwa na jini fulani hivi ambalo muda wote linataka ngono. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi ngoma mzigo umekata yani.
Hicho ndo kitu ambacho kimesababisha mimi nikutafute wewe, kwa sababu najua kabisa ulipatwa shida sana na mke wako kwa kipindi kile, lakini ulimsaidia na najua kabisa aliyekusaidia unaweza na mimi kanipeleka kwake na mimi nikapata tiba, kwa sababu na mimi nateswa sana na hivi vitu, nasumbuliwa sana na majini ndugu yangu.
Mimi yani mimi tuongozane mpaka wewe unataka upore bajaji?
Ndio.
Shenzi ni yani ule mzee alishataka kunirithisha mamikoba yake yani. Ndio maana unaniona mimi mwaka wa 7 niko da, sitaki kwenda hata nisikie amekufa nani. We, mimi nitakupa namba uende mwenyewe. Ni dagaa. Ni kisambu hichi Fatuma Selemani mchumba Rajabu. Ona zanisha kwenda kwa ule mzee, yani mimi niende kwa ule mzee, nitapewa mikoba nikutibie mimi. Sitaki mambo ya kushika tunguli. Labda ulete nikuandikie namba tu. Utamtafuta kwa muda wako.
Kwa kuwa mimi ndo nina shida na nahitaji tiba yake, basi hamna tatizo, mimi nadhani nitafika tu.
Na usimwambie nimekupa mimi namba, maana taarifa zilizopo kijijini ni kwamba mimi nimekufa. Na miaka 2 sasa toka nife.
Halo mtaalamu.
Kijana, habari yako?
Nzuri, nimepata ujumbe wako na mimi na matatizo yangu na imani unaweza ukanisaidia.
Sawa, wapo umefika. Hakuna kinachoshindikana kwa Montega.
Sawa. Sasa kwa mimi ninavyodhani ni vyema nikajua mahali ulipo ili nifike hapo, mambo mengine yaendelee.
Hapana, tiba zangu zinavuka mpaka maji. Haina haja ya kuja kule nilipo. Ni vyema ungepiga video call.
Sawa basi nakupigia sasa hivi. Ila ni nakupigia namba hii au?
Hiyo ndo namba yangu ya kazi. Piga video call.
Nakupigia sasa hivi.
Karibu sana YDon. Karibu sana. Baada kuleta mazungumzo.
Asante sana mtaalamu. Mimi jambo kubwa ambalo linanitatiza, kuna kiumbe huwa kinanitokea. Na kwa namna ninavyokiona itakuwa ni jini. Huwa kinanikosesha mpaka amani.
Hilo ni tatizo dogo sana kijana wangu. Itabidi tupate ubani maka na ubani mashtaka. Kwa kawaida majini wanapenda sana maua. Gharama zake za hizo dawa itakugharimu shilingi 50,000. Karibu nikusaidie kijana wangu YDon. Hapo umefika kwa mganga Montega.
50. Sawa basi mimi nakutumia.
Unatuma muda gani?
Sasa hivi tunatuma.
Na kutumia namba ili umlipe wa vifaa moja kwa moja. Jina itatoka Wambangulu Mtenga.
Sawa. Mtaalamu, tayari nishatuma.
Umetuma vizuri kijana wangu. Sasa hapa inatakiwa itume hela ya sadaka ya mizimu.
Sadaka? Ndo kiasi gani?
Itagharimu shilingi 20,000 tu.
Okay, sawa natuma.
Mkuu, tayari nishatuma.
Sawa, vizuri sana. Hapa itabidi lipatikane jino la mamba jipya, ukae nalo mfukoni ndani ya wiki moja, ili tumtokomeze kabisa huyu kiumbe.
Jino la mamba tena? Da. Asa mtaalamu, hilo mimi kulipata mtihani.
Usijali, mimi nalo. Itabidi ulilipie, lina gharama kidogo. Gharama yake inafika shilingi 50,000 tu.
Staili hizo sio? Misha kusoma mwanangu, si umeniweza fresh mwanangu. Sasa mwanangu mimi nitakukamata mwanangu. Mimi nakwambiaje mwanangu, mimi nakuloga mwanangu. Mimi jasho langu aliendi bure nakwambia.
Ha? Babu vipi mjini hapa? Hapa mjini mwanangu, hapa nimekupangusa kidogo tu. Afu dakika za mwisho kelele kibao, mwenyewe umetuma shilingi ngapi boy? Hapa mimi nipo zangu Kariakoo, nipo na wanangu hapa. Nataka nikafanya mazingira yangu madogo madogo, umejichanganya. Ndio tunavyoishi mwanangu hivi hii. Unachukulia baridi nini mshikaji wangu? Usijichanganye kwenye 18 za Montega boy. Umbo hapa mimi nilikuwa nataka nikufilisi kabisa. Sema ndio hivyo umejichanganya tu. Ha? Yaani umejichanganya tu. Ila wewe yani wewe bado hujajaa. Hapa nataka ninge kidimbwi na wanangu kesho Jumamosi hapo.
Mwanangu sema mwanangu nitambia fresh mwanangu. Sema baridi mwanangu, tutakutana tu fresh.
Baridi ya moto bendi, baridi ya moto. Oa, hela umepata kwa jasho ila ni kilaini boy.
Kwa vipi? Fresh kama kawa.
Mbona kama umepanic vipi?
Kuna fala kanileta kuleta rafiki yangu.
Imekuwaje tena na wewe?
Wewe achana naye.
Kaka, hii hali yako mwanangu sasa hivi ishaanza kuwa mtihani mkubwa sana. Yaani ishaanza kuvuruga na inanichanganya mpaka mimi. Yaani kama umefikia hatua kwamba mpaka mimi ushaanza kuniona kibwengo kama wale uliokuwa unawaona huko mwanzoni. Ah. Hii hali ishakuwa tofauti ndugu yangu. Sasa hapo cha kufanya ni kitu kimoja. Kwenye mafikirio yangu mimi nimewaza tumtafute shehe. Yule shehe akufanyie wewe kisomo. Umeona? Ili uweze kuondokana na hiyo hali.
Ndugu yangu nawasema naweza kawa ni kweli, lakini kuna kitu ambacho ukifahamu. Kuna kauli ambazo zinajirejea katika kichwa changu kila wakati. Na moja ya kauli ni ile aliyoniambia yule kiumbe ambaye hakuwahi kunitokea hapo kabla. Kuna kauli aliniambia kuwa natakiwa niwe msafi na nadhifu kila wakati. Nadhani pengine nikifuata kauli aliyoniambia pengine mambo yanaweza kaenda kuwa vizuri.
Pointi nyingine hiyo mzee wangu. Huyu mpya manake. Sio wale waliokuwa nakutokea mwanzoni. Umeona shida inavyoendelea kuwa hiyo? Ah, na huyo mpya sasa katoka kwangu yani. Maanake itafika hatua sasa mambo yatakavyozidi kuharibika kwa mbele, mimi nitakuwa natoa viumbe, wewe utakuwa unaona wanakutisha. Kaka, hali ishakuwa mbaya. Itafika hatua mbeleni huko tutashindwa kuangaliana, tutashindwa kukaa pamoja ndugu yangu. Tutakuwa hatufanyi mambo yetu kwa sababu ya kuendekeza haya mavitu. Cha kufanya hapa mapema sana, tunamfuata shehe, shehe anapiga kisomo. Umeona bwana? Ah, utajumlisha nayo mawili matatu aliyokuambia huyo mpya aliyekutokea. Basi hali itaisha hii. Twende kwa shehe ndugu yangu, hakuna namna nyingine. Mwalimu Nongwa, kama tulivyopata kuzungumza kwenye simu, ndugu yangu mwenyewe ndio huyo hapa. Huyu bwana amekuwa akisumbuliwa sana na majini. Yamekuwa yakimtokea mara kwa mara. Kuna wakati mpaka tumekaa nyumbani mimi na yeye tunazungumza, ninapokuwa mimi analiona jini. Kwa ni hali ambayo imefika kwenye pointi ambayo si nzuri sana. Yaani mambo yamekuwa tafrani. Ndio maana nikaona tukutafute nije naye ili uweze kumfanyia kisomo aweze kuondokana na hii hali.
Sawa sawa, ila kabla ya dua ambayo utaomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa jambo lako, una uhakika uko msafi na nadhifu kila wakati?
Ndio.
Mwenyezi Mungu hapendi shirki hata kidogo. Epuka kumshirikisha Allah. Baada ya dua nitakuandikia kombe, huo unakunywa kabla ya adhana alfajiri.
Sawa.